Assalamu alaikum wapishi and hello, karibuni tena katika page yangu Aisha's Fast Food. Leo natengeneza chapati chambo chambo. Kwenye bakuli nitaweka unga nusu wa ngano, nitauchekecha kwanza, halafu kisha nitaweka katika bakuli langu. Nitaweka chumvi nusu kijiko, nitaweka sukari kijiko kimoja cha chai. Nitafuatia kuweka maziwa ya unga kama unayo, ila sio lazima. Nitaweka kijiko kimoja, nitafuatia kijiko cha pili, nitafuatia kijiko cha tatu cha maziwa kikubwa cha chakula. Alafu nitachanganya unga wangu na vitu vyangu vipate kuchanganyika vyote kwa pamoja kwa usahihi na kwa umakini. Shamaliza hapo, mimi nitatumia maziwa freshi, nimeyachemsha, hayo ni ya uvuguvugu. Kama hauna maziwa sio lazima, unaweza ukatumia maji ya uvuguvugu, sio ya moto. Baada ya kuweka maziwa, nitachanganya unga wangu uchanganyike. Kama hapo naona unga wangu haujachanganyika wote, kwa hiyo nitaongeza tena maziwa kiasi ya kutosheleza kutosea unga. Baada ya kuweka maziwa, nitachukua bakuli nitaweka katika mashine ya kusagia. Kama hauna mashine, unaweza ukatumia mkono, sio vibaya, ni vizuri zaidi. Unga wangu utaonekana kama hivyo mnavyoona hapo. Bado sijaweka mafuta, napenda mafuta niweke mwishoni. Mi huwa napenda sana sababu chapati inakuwa ni nzuri. Kwanza nakandia tu kwa kawaida. Nitaweka mafuta vijiko vitatu. Mi nimetumia samli, unaweza ukatumia margarine, unaweza ukatumia mafuta ya maji, yote ni sawa. Baada ya kuweka mafuta, nitaurudisha unga katika mashine tena upate kujichanganya. Kama hivyo mnavyoona unga wangu ni mlaini kwa sababu umeshikana sana, sio unga mgumu. Chapati haitakiwi kuwa na unga mgumu. Baada ya muda nitazima mashine yangu na kutoa unga, nitaweka katika sehemu ambayo nitasukumia chapati. Nitaanza kukanda kidogo kwa mkono. Unga wangu ni mlaini sana, unashikashika mikononi, lakini hiyo sio tatizo, ndivyo ambavyo nimependa iwe hivyo. Unga ukiwa mlaini, hata chapati ukija kuchoma zinatoka laini sana. Chapati hasa inakuwa ni katika ukandaji. Baada ya muda, yaani unga wangu nimeweka kwa dakika 5, urelax, upumzike, uwe sawa. Nitachukua cha kukatia, hicho ni cha kukatia pizza. Nitakata unga wangu madonge mawili sawa sawa, kisha nitakata madonge ya kiasi kiasi. Unga wangu nusu, mimi napenda kutoa chapati 8 kama hivyo. Kuwa makini unapokata, usije ukajikata vidole. Sio lazima pia kutumia kisu kama hicho, unaweza kutumia kisu cha kawaida, unaweza kukata kwa mkono, ni vile mwenyewe utakavyopenda. Kwa hiyo utatengeneza raundi, madonge yote yanatakiwa yawe sawa sawa. Baada ya muda madonge yangu yako tayari, nitachukua plastic wrap, nitafunika madonge yangu ili yasipate baridi, yakafanya kuwa na cover juu. Kama hauna mpira kama hivyo plastic wrap, unaweza ukafunikia na mfuko tu aina yoyote ile ambayo mwenyewe uko nayo, ama kitambara juu ili chapati isipigwe na baridi. Baada ya muda chapati zangu kuziweka, Nitachukua unga, nitapakaza sehemu ambayo nataka kufanyia kazi, kusukumia chapati, kutengeneza, kuikunja, sorry. Nitaanza kusukuma taratibu. Hapo nitachukua lile donge la mwanzo kabisa ambalo nimeanza kulitengeneza mduara. Nitasukuma taratibu, usifanye haraka katika kusukuma. Kama haupendi kutumia unga, unaweza ukachukua mafuta ukaweka katika sehemu ambayo unasukumia, kisha ukaitandaza kwa mikono chapati yako, alafu ukaikunja. Kwa nitasukuma hivyo vizuri kidogo. Nitachukua mafuta ambayo nimechanganya na samli kijiko kimoja. Nitachukua kibrashi, nitapakaza mafuta katika ile chapati ambayo nimeisukuma, yote ienee mafuta, nisibakize hata sehemu moja ambayo haina mafuta. Nitachukua unga mkavu, nitanyunyizia kwa juu. Hapo natafuta layers, utakunja kama hivyo. Hapo kila mmoja na mikunjo yake, unaweza kukunja tofauti na hivyo, ni wewe mwenyewe jinsi ambavyo unapenda. Nitaikunja, yani nitaikunjua kunjua chapati kidogo, kisha nitaitengeneza round kama hivyo, inaonekana shape nzuri. Iko tayari hapo chapati yangu. Nitafanya hivyo kwa chapati zote, nitatengeneza round, alafu nitachukua plastic wrap nitafinikia tena chapati moja moja, zisifanye cover. Nitawasha jiko, nitachukua pani yangu, nitaweka jikoni. Wakati pani inapata moto, nitachukua donge langu la mwanzo, nitatoa plastic wrap. Chapati yangu iko hivyo. Kwa nitaweka unga kwa chini, nitasagarisha kwa juu, alafu nitaanza kusukuma chapati yangu. Chapati ukiikanda vizuri, hata kwenye kusukuma inakuwa haikuletei shida, inakuwa unasukuma tu kwa urahisi, hautumii nguvu sana. Nitasukuma chapati yangu taratibu kwa raundi. Katika kusukuma chapati unatakiwa uwe makini, kwa sababu chapati inahitaji ikae round, kisha usisukume sana katikati. Yaani usisukume katikati kwa kusema kwamba nataka chapati yangu iwe nzuri ya kuvutia, kuacha nisukume hapa katikati sana alafu kwengine kwamba labda inakuwa nzito. Hiyo hapo hutopata chapati ambayo ni nzuri. Sukuma chapati kama usisukume sana katikati, uko mwisho huko ukazanie sana kutengeneza shepu nzuri. Baada ya muda chapati yangu kama hivyo umeiona nimeinua, nimeweka katika chuma ambacho tayari kimeshapata moto. Mimi sijaweka mafuta katika chuma, sipendi. Napenda tu chuma vile vile kiwe tu kikavu. Nitachukua unga tena mbichi, nitachukua donge langu la pili katika kukunja, nitapakaza unga. Sasa ile ya mwanzo ambayo nimeweka jikoni, watu wengi sana wanashindwa hapa, inakuwa mtu asema chapati yangu nikipika inakuwa sio nzuri. Amna, chapati inakuwa si nzuri kwa sababu unakosea. Kuwa makini katika chuma, usiweke mafuta kwanza. Weka tu chuma chako kisha weka chapati yako. Kwa hiyo nitaivisha upande mmoja, nitaigeuza upande wa pili. Nitachukua kitchen paper ama kama una kitambara kisafi, utasukuma kwa chini hivi kukandamiza katika chuma ambacho tayari kimeshapata moto ili kuweka nani rangi nzuri. Alafu nitachukua mafuta kijiko kimoja nitaweka, nitasugua sugua kidogo, alafu nitaangalia chini chapati yangu kama iko tayari, layer kama iko tayari, iko vizuri. Nitaweka mafuta juu, kisha nitaendelea tena Kuisukuma sukuma na kijiko ili ikae sawa. Na baada ya muda nitatoa chapati yangu, itakuwa tayari. Nitaendelea na chapati hiyo ya pili, na yenyewe nitasukuma kama ile ambayo nimefanya mara kwanza. Utaendelea hivyo hivyo kuchoma chapati na kusukuma, kuchoma na kusukuma. Kama unaona ni kazi kufanya hivyo, unaweza ukachukua kitu kipana kisha ukasukuma madonge yako yote ama madonge kiasi, kisha ukaanza kuchoma chapati yako moja moja. Inakuwa pia inakupunguzia upungufu. Sorry, inakuwa inakuepushia usumbufu. Hivyo kwa hiyo nitaendelea kufanya hivyo kwa chapati zangu zote ama kwa madonge yangu yote kwa kuchoma chapati. Tasubiri chapati hiyo ambayo nimeweka jikoni iive upande wa chini, kisha nitaigeuza iivie kwa upande wa juu wa pili. Ukichoma chapati usichome kwa moto mkubwa sana, chapati yako itababuka, haitoiva ndani, itakuwa mbichi, japokuwa kwamba nje itaonekana chapati labda ina layer nzuri. Kwanza pia inakuwa haina muonekano mzuri, chapati inakuwa inababuka sana. Hapo video ilijikata, lakini chapati yangu iko hivyo. Nitawaonyesha, mnaiona chapati inakuwa ina layers kama hivyo. Baada ya muda nitaitoa, nitaendelea kuchoma chapati zangu zote kwa staili hiyo hiyo moja kama nilioonyesha katika video hapo. Vipande hivyo vya nyuma ambavyo vimepita. Chapati yangu inaonekana kama hivyo, ni laini. Nitaitoa katika frying pan ya moto, kisha nitaweka pembeni. Chapati zangu ziko kama hivyo. Kwa hapo nitazipangilia zote. Chapati ni laini, nitaziweka zote. Unaweza kuzifinika pia, unaweza kuzipiga piga chini ili kuweka ule mchambuko upate vizuri. Nitaonyesha mfano chapati moja, nitaikunja katikati, nitaikunja tena mara pili, nitaikunjua. Ukiikunjua chapati inaonekana layers zilivyo. Unaiona chapati inakuwa ni ya kurasa. I hope mmenielewa na mtafuatisha recipe ambayo nimeitoa hapo katika hiyo video ambayo inapita. Naombeni msisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa wengineo wapate kujifunza. I hope mmenielewa. Karibuni sana.